Hapa ni nyumbani kwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Hasanga, kata ya Uyole jijini Mbeya. Wasafi Media tumefika hapa kuzungumza na mama yake mzazi ambaye anatueleza Justin ni mtoto wake wa 9 katika uzao wake. Mama mzazi wa Justin ni mjane na wajukuu 6 kutoka kwa Justin anabaki nao sasa. Anapata wasaa wa kuzungumza na kuelezea kifo cha mwanaye, huku tukiona ni wakati sahihi pengine kwa wadau kujitokeza katika kumtua mzigo mjane huyu ambaye sasa anapata mzigo mkubwa wa kulea wajukuu 6 kutoka kwa Justin aliyeuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia hii leo. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mimi amelala mwenyewe, amelala huku, mimi nalala huku. Sijui ngala atokeje ule mani watokile. Sangelo lina wafumila munyumba. Ametoka tu. Simuoni mimi. Mimi anakuja kufanya nini? Kuniamsha. Amka bibi, mtoto wako wanamuua. Ndio naenda mtoto wanamuua. Sagana makosa na kama sagana makosa na watu agakolofini na watu nomo. Nomo wana wasakia saka lwena. Sagati menye numundu yangoje yuna. Kweli wananiita humu, inatoka nje huko, inafika bara, ni kweli yo mtoto wangu ametambaa, amelala. Wewe usisogee, kaa hivi. Basi wanga basi sheshe. Hatu wasoni sigendo lioja ule waje usimwamshe. Kichwa inaliona. Waje usimsogelee kumshika. Na mimi nakaa hivyo hivyo. Ali wa tisu mwene. Na ali wa mwisho. Ya sitini.
Eleza nini mimi Justin? Umenianza jamii dada yako Justin. Nitaeleza nini? Kakanga alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu. Kakangu alikuwa na hatia gani jamani? Sijui amelieje usiku jamani. Sijui amesemeje, sijui ameita nani, sijui ameita Mungu wangu, anajua yeye mwenyewe. Justin, Baba Recho, umeacha watoto 6 baba. Watoto leo wanaitwa yatima. Watoto leo wanaitwa yatima. Nashindwa mwe jamani, nashindwa kwa kakangu kujizuia. Nashindwa mimi jamani, niongee nini? Nimepigiwa simu mimi saa 12 nimeshinda hata kupokea simu. Ile wananiambia tu mimi jamani nimeshindwa kabisa. Mimi simu nimetupa huko. Wanasema jifunge mkanda. Jifunge mkanda, kakako marehemu amemchoma kisu.